Sehemu ya tano. Siku zote Mungu hufahamu kila hitaji la mwanadamu. Upatapo matatizo usilalamike wala kukufuru. Muombe Muumba wako, yeye husikia na hujibu. Usikate tamaa, omba kwa dhati, siku moja Mola wako atakujibu. Mpendwa, usimtendee vibaya binadamu mwenzio, kwani kila jambo lina malipo yake. Kumbuka, malipo ni hapa hapa duniani. Na sehemu ya tano. Karibu sana katika sehemu yetu ya tano ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Penzi la Kahaba. Mtunzi wa simulizi hii ni Jane Davis, lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Bila kusahau msimuliaji wako ni mimi Moda T ama Moda Tifa. Yes, tuendelee na hii sehemu yetu ya tano. Lakini kabla hatujaendelea, tujikumbushe sehemu ya nne tulipoishia. Sehemu ya nne tuliona yule kibaka aliamua kuwasaliti wenzie, hivyo akawa anaelekea polisi kutoa taarifa. Na Adela naye alikuwa bado hajapata fahamu. Je, nini kitaendelea? Adela atapona? Na nini hatma ya yule kijana akifika polisi? Kujua yote hayo, tuendelee na hii sehemu yetu ya tano kujua nini kiliendelea. Ilipita wiki tangu alazwe hospitali binti Adela hakupata fahamu. Madaktari waliendelea kumhudumia kwa uangalizi mkubwa, kila mmoja akiwa hafahamu ni lini binti yule atamka pale kitandani. Viongozi wa dini walipoona hali ya binti yule, walibadili ratiba, ikawa wanafika kila siku jioni ili kumpatia huduma ya maombezi Adela. Ewe Mola wangu, ewe Mola wangu Mwenyezi, muangalie binti huyu na umpatie tahfifu awe na afya thabiti insha Allah. Alikuwa ni Ustazi Ismail akimwombea dua Adela hospitalini pale. Baba muumba wa mbingu na nchi nzima, tizama binti huyu. Baba, kwa upendo wako ulimtoa mwanao aje kutukomboa. Ninaomba kwa damu ya Yesu mponye, msafishe na kumtakasa binti huyu. Amen. Alikuwa mama mmoja Mkristo akisali kwa sauti ya chini ya dini pale alipolazwa Adela. Oh Yesu, wewe uliponya wasiosikia wakasikia, walemavu wakatembea, wasioona wakaona, mponye binti huyu. Alikuwa dada mmoja wa kilokole aliyepiga magoti chini ya kitanda alicholala Adela akisali. Aliendelea kuomba yule dada huku akilia kwa sauti ya chini sana. Baba, ninaomba ushushe jeshi la malaika wamlinde binti huyu, wafadhaishe adui zake, waaibike na washindwe. Ninaomba na kushukuru, amen. Wale vibaka wakiwa wamelala, yule kijana mpole mpole alikuwa kashafika kituo cha polisi. Mapolisi walimshangaa. Naomba kuonana na mkuu wa kituo, alisema kijana yule. Pumbavu, salimia kwanza, alisema yule afande huku akimpiga konzi la kichwa kijana yule. Shikamoo, alitoa salamu yule kijana huku akijishika kichwa. Ni wazi lile konzi alilopigwa lilimuingia haswa. Kaa pale umsubiri, alisema yule afande huku akimwonyesha sehemu ya kukaa. Ilikuwa ni saa 12 asubuhi, aliwahi mno. Kawaida mkuu wa kituo hufika hapo saa 2 au saa 2:30. Hivi kijana yule alisubiri sana huku akitetemeka kwa baridi la asubuhi ile. Ilipotimia saa 3 asubuhi, magari mawili yalifika pale kituoni, huku akishuka mkuu wa polisi na mzee mmoja mwenye kitambi na suti kali. Alionekana kuwa ni mtu mwenye pesa. Mkuu, kuna kijana ana shida na wewe, alisema yule afande baada ya kumpigia saluti mkuu yule. Asubuhi asubuhi tu, hana la supu au? Mwambie asubiri, nina kikao, alijibu yule mkuu kwa dharau, huku akiongozana na yule mzee aliyekuja naye wakapotelea ndani. Vibaka baada ya kuamka walishangaa kumwona mwenzao ambaye alikuwa mpole mpole huku akifuata mkumbo. Wakajua labda akaamua kutoroka kwa kuhofia kukamatwa. Hakutaka kutoka zaidi ya kwenda kula nyumba ya jirani kulipokuwa na kibanda cha mama ntilie. Siku moja kabla ya siku hiyo kulinyesha mvua kubwa, huku nguzo nyingi za umeme zikianguka. Watu walipewa tahadhari kutowasha umeme mpaka kutakapofanyiwa matengenezo. Wale vibaka waliwasha kitivi chao kidogo sana kiasi kwamba mtu mzima anaonekana kama mtoto. Oya washikaji, zimeni TV kuna shoti umeme, Kijana ambaye pia ni mpangaji pale aliwapa taarifa. We boya nini? Shote naleta babako, hebu sepa huko, alijibu yule kiongozi wao. Yule kijana akaondoka kimya kuelekea kazini. Waliendelea kutizama TV, mara umeme ukakatika. Dakika moja ukarudi tena, lakini TV haikuwaka. Washa we, haikuwaka, japo umeme ulikuwepo. Pumbavu, TV inazingua, alisema mkuu wao. Ngoja niitengeneze hapa, nipe kisu, alisema kibaka jeuri. Akaanza kufungua fungua swichi, mara avute waya, huku wenzie wote wamesogea kuangalia ufundi wa mwenzao. Mara ghafla ilitokea mlipuko mkubwa na moto kuanza kuunguza vitu. Chumba kilikuwa kimebanwa na vitu na kilikuwa ni kidogo kwa ukubwa. Badala ya jiokoe wakaanza kumwagia maji moto, ndio ukazidi kuwaka. Kidogo wawili wameunguzwa kutokana na kuchanganyikiwa, hawakujua mlango uko wapi. Moto ukasambaa mpaka chumba cha mpangaji alikwenda kazini. Hakika Mungu hujibu maombi. Baada ya kutimia wiki 2, Adela alipata fahamu, huku akiongea kwa shida na miguu ikiwa haina nguvu. Madaktari walifurahi haraka sana wakamwanzisha mazoezi ili miguu ipate nguvu. Alikuwa na bidii sana ya kufanya mazoezi. Siku 4 tu miguu ikapata nguvu, japo alichechemea kidogo. Inabidi tukupime damu ujue afya yako kabla hujarudi kwenu, alisema Dr. Kirungu alipomuita Adela ofisini kwake. Adela hakupinga, japo aliogopa sana kupimwa damu. Dokta akamtoa damu na kuelekea maabara kupima damu ile. Kijana kule kituo cha polisi alisubiri mpaka akachoka. Mkuu wa kituo hakutoka nje. Jua lishachemka na njaa ilimuuma kwa maana hakula kitu. Ghafla alihisi tumbo likimbana sana, huku akijihisi kutaka kujisaidia. Hapa sitopata choo, bora nirudi geto nikajisaidie, alijisemea maneno yule kijana, huku akisimama na kuanza kutembea. Alipiga hatua tatu akajihisi kitu kama maji yakimtiririka, huku suruali aliyovaa ikipata ubichi kwa nyuma. Malipo ya kutenda maovu huwa ni makubwa zaidi ya uovu uliomtendea mwingine. Ukiua, fahamu wazi nao utakufa, tena kifo kibaya zaidi. Ni jambo jema kuishi maisha kumpendeza Muumba wako, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kijana ambaye ni kibaka aliyekuwa kituo cha polisi kwa ajili ya kutoa taarifa, yule kijana aliongoza mwendo ili awahi nyumbani asije kuonekana na watu akiwa na hali ile. Kila alipozidi kusogea mbele ndivyo haja kubwa ilivyozidi kumtoka. Hakutaka kusimama, aliendelea kutembea kwa mwendo mkali, huku kila aliyekutana naye alihisi kijana yule ni kichaa, kwa maana alikuwa akipiga tambo za hatua kubwa kubwa, huku kashika nyuma sehemu ya makalio yake ili kuzuia haja isiendelee kumtoka. Kushika kule makalio hakukusaidia chochote, haja ilizidi kumtoka kwa kiasi kile baada ya sekunde 5, huku sasa ikiwa ni nyepesi. Kijana alichanganyikiwa, bado hakutaka kusimama, aliendelea na safari huku tayari inzi ashaanza kumng'ong'a kule nyuma. Alitembea akahisi kizunguzungu kikali kikimwandama. Akajaribu kujizuia lakini hakufika mbali, akadondoka karibu kabisa na jiko la kuchomea mahindi ambalo alitumia mama mmoja aliyekuwa akichoma na kuuza mahindi pale pembeni ya barabara. Moto uliendelea kuwaka kwa kasi huku ukiteketeza nyumba ile ndogo yenye vyumba viwili ambavyo waliishi wale vibaka. Majirani walipoona moshi mwingi walisogea kuona moto mwingi ukiwaka, wakapiga simu haraka kitengo cha zimamoto ili kupata msaada. Gari ya zimamoto ilifika muda kidogo na gari ya shirika la umeme nayo ikafika. Haikuchukua muda mrefu moto ukazimwa, huku gari la maiti ikiwasili pale ili kubeba maiti. Moto ulikuwa umeteketeza kila kitu kilichokuwemo mle ndani. Wale vibaka waliungua haswa, huku wote wakipoteza maisha. Majirani wakiwemo mama lishe walihuzunika sana waliposhuhudia miili ilivyoungua vibaya ikitolewa nje, huku waandishi wa habari wakipiga picha kisha kufunika mashuka meupe na kupakiwa ndani ya gari la kubebea maiti. Kijana aliwaambia wale vibaka wazime TV alifika na bodaboda baada ya kupigiwa simu na jirani. Mama we, vitu vyangu, alisema huku akilia yule kijana aliposhuka kwenye bodaboda. Niliwaambia usiwashe moto, ona sasa, alisema yule kijana huku akitazama magari yakiondoka. Jikaze, usilie kijana, ulikuwa na vitu vya thamani gani ndani? Aliuliza kaka mmoja ambaye ni mwandishi wa habari. Vingi kaka, sofa set moja, kabati, TV, flat screen, Sabufa na kidumu nilichohifadhi faida za biashara kwa mwaka mzima, na nilipanga wiki ijayo nihame. Da, inauma sana, kila kitu kimeteketea, alisema yule kijana huku machozi yakiendelea kumtoka. Pole sana, chukua hii itakusaidia, alisema mwandishi wa habari mwingine huku akitoa noti tano za 10,000 10,000 kisha kumpatia kijana yule. Kibaka mpolepole alipoanguka, yule mama mchoma mahindi alimfuata. Alipomtizama aligundua kijana yule hakuzimia, ila aliishiwa nguvu. Haraka akasaidiana na mama mwingine, walimnyanyua na kumkalisha pembeni, huku mama mmoja akikimbia kutafuta dawa. Aliporudi alimpa dawa aina ya Flagyl ili kufunga kuharisha, kisha akamkokota mpaka choo cha kulipia ambapo alioga na kufuta suruali yake huku akijifunga kitenge cha mama mchoma mahindi. Alipewa chakula akala huku akinywa maji yaliyochanganywa na chumvi na sukari ili apate nguvu. Baada ya masaa 3 tumbo lilipoa na nguvu zikarudi. Akavaa suruali yake huku akiwashukuru sana wale akina mama. Wakampatia shilingi 2,000 achukue bodaboda impeleke kwao, ila yeye akaiweka akiba kisha akatembea kwa miguu. Alipofika akashangaa kuona nyumba imeungua, akadhani huenda wenzie ndio waliochoma. Akiwa anashangaa, jirani akamuita na kumsimulia wenzake walivyoteketea. Akamshukuru Mungu kwa kumwepusha na kifo, huenda naye angeungua na kufa. Wazo la kurudi polisi likaisha. Akaamua jioni hiyo hiyo kupanda gari kurudi kijijini kwao kuwa mkulima, huku akiapa kutokuwa kibaka tena. Adela alikuwa ni mwenye wasiwasi mwingi akiwa chumba cha daktari akisubiri majibu ya damu yake. Adela alikuwa mbali kimawazo mpaka daktari anarudi ofisini. Adela hakugundua kama dokta kishafika. Akiwa kwenye lindi la mawazo alishtuka baada ya daktari kumgusa begani. Usiwaze binti, majibu yapo tayari, alisema dokta. Upo tayari kupokea majibu? Aliendelea dokta. Adela alikuwa na hofu kiasi kwamba akashindwa kujibu na kuishia kuinua kichwa kama ishara ya kuitikia. Nimepima damu yako ipo salama, alisema dokta. Adela alifurahi na kuanza kutabasamu. Lakini, alisema dokta. Adela akaacha kutabasamu akamtizama dokta. Unatakiwa upime tena damu baada ya miezi 3, alisema dokta. Sawa dokta, alijibu Adela huku akinyanyuka kwenye kiti. Jiandae, kesho utarudi nyumbani, alimaliza kusema Adela huku Adela akitoka nje. Kesho yake Dr. Kirungu alimpatia Dr. Fatma shilingi 10,000 ampatie Adela imsaidie katika usafiri, huku yeye Dr. Kirungu akienda mkutanoni. Kwa kuwa ushapona unatakiwa kurudi nyumbani, alikuwa Dr. Fatma akimwambia Adela. Sina pa kwenda dokta, naomba nibaki hapa japo kwa siku 3, aliomba Adela. Hapa hakuna nafasi, tuna wagonjwa wengi. Wewe ushapona. Dr. Kirungu kashakulipia bili ya matibabu na hii hapa nauli, alimaliza Dr. Fatma kisha kugeuka na kuondoka, akimwacha Adela kazubaa akiwaza atakwenda wapi. Hakuwa na sehemu ya kwenda. Aliamua kukaa kwenye miti iliyo ndani ya hospitali ile mpaka usiku. Alilala pale. Kulipo kucha alizunguka humo humo hospitali huku akitumia hela aliyopewa kununulia chakula mchana na usiku, kisha kulala chini ya mti. Baada ya siku 3 hela ikawa imekwisha. Chakula cha mchana alinunua shilingi 2,000 na jioni 2,000. Na siku ya 4 alishinda njaa akalala njaa. Siku ya 5 pia ikawa vile vile. Siku ya 6 akalegea sana kutokana na kutokula siku zile mbili. Akabaki kulala tu pale chini ya mti. Ghafla alisikia sauti ya mtu ikimsemesha. Hakuweza kuinuka. Mtu yule ikabidi amnyanyue. Ha! Alishtuka mtu yule. Itaendelea. Je, mtu yule ni nani? Na kwa nini alishtuka? Usikose kuungana na mimi Mwendo T ama Mwendo Tifa katika sehemu ya 6 kujua nini kiliendelea. Na bila kusahau simulizi hii imetungwa na John Davis na waandaji wa simulizi hii ni Simulizi Mix Entertainment. Na pia unaweza kuipata simulizi hii na zote zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel iitwayo Simulizi Mix au kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa. Na usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix na kuwasiliana nasi Simulizi Mix kwa WhatsApp namba 0712 50 51 63.
Usikae mbali, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Yes, we touch your feelings.